Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi imelenga kuleta ufanisi na tija kwa lengo la kuwapunguzia wananchi ugumu wa maisha kupitia sekta zake zote chini ya misingi ya sheria na utaalamu kwa kila sekta, kwa kuzingatia miongozo na malengo ya kimataifa, kikanda, ilani ya Chama cha Mapinduzi, Dira ya Zanzibar ya 2050, Mkuza nambari 3 na mipango mikakati ya sekta kwa lengo la kukuza maendeleo ya kijamii na kukuza uchumi kwa wananchi wetu. Ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ina jukumu la kusimamia matumizi na utawala wa ardhi na maendeleo ya makazi kwa kuzingatia sheria, sera na miongozo iliyopo. Aidha, katika kutimiza azma hiyo, inahakikisha kuna kuwepo matumizi bora na endelevu ya ardhi, usajili wa ardhi, utatuzi wa migogoro, utambuzi na upatikanaji wa hati za haki ya matumizi ya ardhi na makazi yaliyo salama na nafuu kwa wananchi wote wa Zanzibar. Kwa maana hiyo, utaratibu wa matumizi yote ya ardhi na maendeleo ya makazi yanasimamiwa na wizara iliyopewa dhamana hiyo kwa niaba ya serikali. Ndugu waandishi wa habari, wizara inatekeleza mipango mbalimbali kwa kushirikiana na wadau wake. Mipango hiyo ni utambuzi na usajili wa ardhi, upangaji na upimaji wa maeneo ya makazi na uwekezaji, ujenzi wa nyumba za viongozi na uimarishaji wa mapato yatokanayo na ardhi na makazi kwa Unguja na Pemba. Aidha, wizara katika kuyatimiza haya inashirikiana na kampuni binafsi ili kuimarisha utendaji na ushirikiano. Katika siku za karibuni, sekta ya ardhi imeanza kushirikiana na kampuni binafsi katika kuyapima na kuyapanga upya maeneo mbalimbali ya uwekezaji na makazi, yakiwemo maeneo mbalimbali ya uwekezaji na makazi, yakiwemo maeneo maalumu ya uwekezaji wa viwanda kwa maana industrial park, kama katika maeneo ya Dunga, Pangatupu na Chamanangwe kwa upande wa Pemba. Ndugu waandishi wa habari, azma serikali ya awamu ya 8 ni kuyapanga maeneo ya mikoa yote ya Unguja na Pemba ili kuepusha ujenzi holela, kupunguza kasi ya migogoro ya ardhi, kuweka haiba nzuri ya maeneo ya wananchi na uwekezaji, na kupanga matumizi yanayozingatia uwiano wa idadi ya watu mijini na vijijini. Katika kuimarisha sekta ya makazi, wizara inaendelea na juhudi ya kuziboresha nyumba za maendeleo, kutafuta makampuni na wadau wa makazi ili kuwekeza katika sekta ya nyumba, na kwa sasa mchakato wa ujenzi wa nyumba za maendeleo unaendelea kwa kushirikiana na sekta binafsi katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba, yakiwemo maeneo ya kwa Mchina, Chumbuni, Kilimani, Chake Chake, Tunguu, Mfikiwa, Finya na kadhalika. Katika jitihada za kuimarisha mapato na kuzingatia mchango wa sekta ya ardhi kwa maendeleo ya uchumi na jamii, wizara imefanya uhakiki wa maeneo ya uwekezaji na kubaini uwepo wa changamoto kadhaa katika maeneo hayo, ikiwemo maeneo mengi hayajaendelezwa, wapo ambao hawana mikataba ya ardhi na wengine wanatumia hati za haki ya matumizi ya ardhi kwa maana CRO katika maeneo ya uwekezaji. Kutokana na changamoto hizo, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi inatoa indhari zifuatazo ili kuhakikisha kwamba ardhi inainufaisha serikali na wananchi wake. Indhari hizo ni kama zifuatavyo. Kwanza, wawekezaji wote wa kigeni ambao hawajaendeleza maeneo yao na wanayo mikataba ya ukodishwaji ardhi kwa maana land lease agreement, wanatakiwa kuendeleza maeneo hayo ndani ya kipindi cha miezi 6 kuanzia tarehe ya leo. Pili, kwa wananchi na wawekezaji wazalendo kwa maana wazawa, wanatakiwa kuendeleza maeneo yao kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia tarehe ya taarifa hii. Baada ya hapo, kama hakuna uendelezaji wa maeneo hayo, maeneo hayo yote yatafutwa na kurudi serikalini. Na tatu, wawekezaji na wananchi ambao ardhi wanazozitumia ni kwa uwekezaji, lakini wana hati za haki ya matumizi ya ardhi kwa makazi, yaani tunasema CRO, wanatakiwa wafike haraka wizarani na kuomba mikataba ya ukodishwaji ardhi, yani land lease agreement, ili kutumika kwa uwekezaji na sio makazi kama ilivyo sasa. Ndugu waandishi wa habari, kwa taarifa hii naomba kuutangazia umma kwamba Indhari zilizotolewa ni za kufanyiwa kazi na kuweza kuleta ufanisi katika majukumu ya wizara yetu katika kuhakikisha serikali na wananchi wake wanashirikiana kwa pamoja ili kuleta maendeleo kwa taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.